Mkoa wa Singida kwa mgeni rasmi Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu kwenye baraza la kawaida la UVCCM mkoa leo tarehe 17 mwezi wa 12 2024. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote tunakukaribisha sana Mheshimiwa mbunge katika baraza letu. Tunashukuru sana kwa kututhamini vijana wako pamoja na majukumu mengi ulionayo ya ndani ya jimbo na kitaifa, bado umeona heshima kwa mwaliko wetu na kuja kujumuika nasi kutufungia baraza letu la kawaida la kikanuni. Wewe ni sehemu ya familia hii ya UVCCM, karibu sana. Mbona mshangilie jamani? Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa ni sehemu ya familia yetu, tumeona tukuonyeshe mafanikio ambayo tumeyapata kwa muda huu ambao tunao. Mheshimiwa mgeni rasmi, Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Singida tunao mafanikio kadhaa ambayo tumeyapata ndani ya mwaka huu wa 2024. Moja, ukamilishaji wa ujenzi wa miradi au frame za biashara 39 na sasa tunaendelea na ujenzi wa frame 34. Kwa 39 tumekamilisha na ziko tayari na mikataba yote imekwisha jazwa tayari, wanasubiri control number. Na ujenzi wa frame 34 tayari umekwisha anza. Frame za biashara ujenzi wake umefikia hatua za renta, ambapo tunatarajia kukamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi Januari mwaka huu mwakani. Iwapo mradi huu utakapokamilika, jumuiya ya UVCCM mkoa wa Singida itakuwa na uwezo wa kukusanya mapato zaidi ya milioni 3 kwa mwezi kutoka 500,000 ya sasa tunaopokea, na jumuiya itakuwa imara na itaweza kujisimamia na kujitegemea kiuchumi na pengine kuwa mfano katika taifa. Zaidi, tunawapongeza sana vijana wote wa CCM wakiongozwa na kamati ya utekelezaji mkoa pamoja na wilaya zote kwa kazi nzuri sana walioifanya katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kukipatia ushindi mkubwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, wa asilimia 99.5. Hii ni heshima kubwa kwetu, ni heshima kubwa sana kwetu vijana na chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama vijana tumejipanga vyema kwa ajili ya uchaguzi mkuu ujao kuhakikisha tunampa zawadi mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa ushindi mkubwa wa kishindo ambao haujawahi kutokea katika nchi hii, pamoja na kuwapigania wabunge wetu wote na madiwani wetu, ikiwemo wewe Mheshimiwa mbunge ambaye ni jembe letu, chuma cha fua Elibariki Kingu, tutahakikisha unarudi madarakani. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, ofisi ya mkoa na wilaya zake zote 6, tunakabiliwa na changamoto kubwa sana ya usafiri. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kutuondolea kero au changamoto kubwa ya usafiri kwa makatibu wetu wa ngazi za kata. Hakika Mwenyezi Mungu ambariki sana. Ombi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutambua moyo wako wa upendo kwetu vijana wa CCM mkoa wa Singida na mapenzi yako kwetu kwa namna ambavyo umeendelea kuthamini na kututhamini na kutusapoti wakati wote tunapokulilia shida, umekuwa kimbilio letu vijana mkoa wa Singida. Mheshimiwa mbunge, wewe ni kijana uliyetukuka na unayejishusha kwa kila mtu wakati wote pasipo kujali nafasi yake ya uongozi. Baraza la Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Singida linakuomba utusaidie Vyombo vya usafiri. Narudia tena, baraza hili la Umoja wa Vijana wa CCM mkoa wa Singida linakuomba Mheshimiwa Mbunge utusaidie vyombo vya usafiri kwa maana ya pikipiki 7, moja ya mkoa na 6 za wilaya, ili tuondokane na adha ya usafiri kabisa. Mbona hapa mshangili wenzangu, au wenzenu kuna usafiri? Lakini mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa heshima hii uliotupatia kama vijana. Tunakupenda sana, tunakuombea maisha marefu wewe pamoja na familia yako. Mwenyezi Mungu aendelee kukutunza, aendelee kukujalia afya njema na utumishi mwema uliotukuka.